Na najua mnaweza shtuka niweke unapiga kamera ni kushow. That is why we created this site. Tulicreate hii site ya kuangalia ma agency. Niko kwa big screen, which one is camera? Mtu anageuza aje? How do I, oh, hivi. Okay, good. Hapa hivi kuna kitu inaitwa Work Abroad Hub. Hii ni ya kuangalia ma agency. Agency zote zenye unadhani ziko Kenya ziko hapa ndani. Sawa sawa. So unakuja tu hapa unaangalia search all agencies. Una click hapo. Agency zote ziko Kenya ni 1294. Agency zenye license zao ziko expired ni 745. Zenye zao ziko valid ni 549.
Rudisha nyuma kidogo ndio tuone.
Oh, sijui kama hapo iko sawa. MC Chris, hapo iko sawa?
Eh, hapo iko sawa.
Oh, sawa. Hii system ni mimi nimetengeneza mimi mwenyewe na unaweza apply job uende ng'ambo peke yako bila hizo ma commission sijui na ma sub nonsense. So unakuja tu hapa, unakuja hapa unaangalia agencies zote zenye ziko registered Kenya, tumezienlist hapa kama NEA. So ukikuja hapa uklik hapo itakulodia ikwambie ni agency ngapi ziko Kenya in total. Ukisearch hiyo jina yenye Githaiga amesema saa hii Delight Agency, Delight Agency hai exist, which means hiyo mtu ana operate bila license. That's why watu wanapelekwa ng'ambo na hakuna pale wanaenda. So Githaiga, you are very right to call out on these people because for sure it is not an agency that exists. It doesn't exist. Na hata ukienda kwa National Employment Authority venye tumesearch hapa hivi hautaipata. Hakuna kitu kama Delight Agency. So that is what I wanted to show you guys.
Kuna mtu anasema uangalie agency ingine inaitwa Delight Turbo Agency.
Delight Turbo.
Unaona hiyo Delight Turbo? Acha nikupe namba.
Ndio hiyo inaitwa Delight Turbo. It's that one.
Inaitwa Delight Turbo.
Inaibianga watu na ina advertise yangu na JCM.
Hii kwa inbox yangu, kwa inbox ya WhatsApp peke yake, kwa inbox ya WhatsApp niko na more than 50 complainants.
I exist.
Ndio maana waambia,
Hata mimi zimejaa. Na ni watu wa kanisa yake mpaka mayouth, mpaka wamama wanasema mimi nilituma mtoto wangu.
nawaambia nimechoka. Na ni ya kanisa.
It doesn't exist.
Imagine,
I exist.
Imagine
imagine,
Haina license. Haina license.
that man has been stealing from this
ni ya kanisa. Mbona mnafanya hivyo?
na ni kanisa.
Hata kuna msichana ako comment section anaitwa Selina.
Kwa nini mnaibianga watu?
Kuna msichana ako comment section anaitwa Selina 254. Alikuliwa 50K na hiyo agency. Mwingine anaitwa Jamal alikuliwa 100K. Mwingine anaitwa Anita alikuliwa 75K. Hizi ni nini sasa mnafanya?
Chris, MC Chris, unakumbuka ule dem mlikwanga naye kwa bar mwenye namuitanga mam, ule mweupe,
Si mkuwe wezi, mjue nyinyi wezi tu wa.
Eh.
ule wa the owner of Quench, Quench ile awitaithie.
Yes.
That lady alilipia kazini yake 250,000 via Delight Agency aende kazi Dubai. That lady is crying to me, Githaiga, what do we do and bring her back? Because mateso anapitia huko, hana kazi, hana nini, tulilipa pesa. Hapo ndio mama akaniambia, Githaiga, whatever you say is true, hata mimi nilikuliwa 250,000. Please, please, please. Kioi na Truth Watchdog. Because I know the person who is doing this. Hii mambo yote ya shukura msidanganywe ati oh, kuna mtu anamshikisha kuna nini. I tell you mtazunguka na answer iko na hao watu wawili. Those two people and a few others. Wako ni wengine, mwingine anasimama senator hapa Kiambu. They are a gang of people who have swore to come for us.
Si mwingine, si mwingine anaitwa Kogi.
They will come for me, they will come for Chris. Ule wa kunyonga.